Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mitandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na Hamisa Mobetto. Unajua siku hizi bana, Juma Lokole amekuwa tunaweza kusema kwamba kama vile anamuonea wivu fulani Hamisa Mobetto. Unajua zamani alikuwa hataki kumposti Hamisa Mobetto kwenye peji yake, hataki kuongelea hata kutaja jina la Hamisa Mobetto kwenye peji yake Instagram, inakuwa ni kazi, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani alikuwa kwenye kipindi cha Wema Sepetu cha Cook with Wema, ambao aliweza kuulizwa kwamba watu gani ambao unawapenda, akasema kwamba akawataja nao wapenda na akasema wangapi, watu gani ambao unawachukia. Aliweza kumtaja Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch pamoja na Mange Kimambi kwamba hao watu hawapendi kutoka moyoni, umeona. Kwa hiyo maana yake Hamisa, of course mimi nilikuwa nikipita kwa Juma Lokole kwenye page yake, sijawahi kuona hata siku moja akiongelea hata jina la Hamisa Mobetto. Lakini hivi karibuni toka Hamisa ameanza kuwa karibu na Rick Ross, mambo yanazidi kuwa mengi, kama vile Juma Lokole anaona wivu fulani hivi, yani anaumia. Sasa juzi aliweza kumposti Juma Lokole, Hamisa Mobetto aliweza kupostiwa picha na Juma, na aliweza kuposti picha ya Hamisa Mobetto akionyesha alikuwa kama vile anafunga ndoa, umeona? Yani kiasi kwamba kama vile anamchafua kwamba Rick Ross yeye wewe unayetaka kumchukua asha kufunga ndoa huko kitambo sana. Kwa hiyo Juma Lokole kama vile wivu fulani hivi anamchafua. Sasa tukiachana na hiyo, jana Hamisa Mobetto tunakumbuka aliweza kupata ubalozi ni balozi wa hiari wa masuala ya kodi, anahamasisha ulipaji wa kodi ila kwa kujitolea. Juma Lokole kumbe kile kitu kinamuuma kwamba yani tena asili Hamisa tena akapata dili jingine. Anakuwa pia anaumizwa na maendeleo ya mdada Hamisa Mobetto, hapendi yani kitu kama vile. Sasa amekuja kuposti picha moja hapa hivi, na hiyo picha ambayo inaonekana kuna ujumbe ambao unasema kwamba nishafika, nipo nje, nimevaa viatu vya kamba kama za Hamisa Mobetto. Alafu Juma Lokole akaja akaposti ujumbe wake akacheka sana kwamba kama unavyoona hiyo picha hiyo, ameposti akasema kwamba nishafika, nipo nje, nimevaa viatu vya kamba kamba kama Hamisa Mobetto. Sasa Juma Lokole akaposti hiyo miguu alafu akacheka sana. Baada ya kuwa amecheka sasa watu wakaja wakamwambia Juma Lokole, ukumbuke zamani ulikuwa hata kutaja jina la Hamisa kwenye peji yako ulikuwa utaji, leo siku hizi vipi, kuna nini ndugu yangu? Au mtoto anakupeleka puta mpaka mambo yamekuwa changamoto sana. Yeye hapo akamwambia kwamba hivi, lakini ukumbuke sisi tumeshakula teuzi kule, tumeshakuwa mabalozi, Juma Lokole, hata ukiumia sisi ni mabalozi sasa hivi wa uhamasishaji wa utoaji kodi. Juma Lokole akaja akamjibu akamwambia hivi, kama umepewa ubalozi ni kama zali tu, hawalipi chochote, usishangilie sana kivile. Kwa hiyo hapa aliyemjibu anaitwa P-Boy Msafi, ni ndugu yake na Hamisa, ana ukaribu na Hamisa sana, wanaitanaga kaka na dada. Amemwambia kwamba tumekula teuzi huko sisi, tumeshakuwa sasa hivi ni mabalozi wa hiari, tumeshakuwa mabalozi wa kutangaza au uhamasishaji wa ulipaji kodi. Juma Lokole akaja kujibu akasema kwamba hakuna kitu hapo, ni kama zali tu, hawalipi chochote wala usishangilie sana kivile. Huyu hapa akasema kwamba Hamisa kashateuliwa bungeni na huko na mlivyokuaga mnamdharau, Mungu anamuinua kila siku. Huyu akasema kwamba taratibu umeanza kumposti, zamani ulikuwa hata uposti hata jina lake, ulikuwa hutaki kuposti, sema Juma bana na kupenda bure. Huyu akasema kwamba huyu atakuwa anaitwa Pili au Neema. Huyu akasema kwamba viatu vya Hamisa Mobetto wangu jamani. Huyu akaja kusema kwamba jamani, una uhakika mzunguko wa damu unaenda vizuri kweli, maana alivyojibana ni hatari. Huyu akasema kwamba kwani jamani mnatuharibia balozi wetu jamani, Juma Lokole mtuache. Huyu anasema kwamba Juma Lokole asivyo anaweza kumposti Hamisa wetu. Anasema kwamba mtagi Hamisa Mobetto, mwambie Juma anamsalimia kwa jina la Jamhuri na kazi iendelee. Pia akasema kwamba huo mguu wa Zari bana sio wa Hamisa Mobetto, Hamisa hayuko hivyo. Pia akasema kwamba Juma unaumia na Hamisa siku hizi. Huyo anasema kwamba kunywa soda Juma Lokole anakuja kulipia. Huyo anasema kwamba kumekucha jamani. Akasema kwamba Hamisa wa Rick Ross, Juma unaumia. Akasema kwamba anasema kwamba nimecheka kwa sauti jamani, da hatari sana. Huyo akasema kwamba anasema Juma Lokole, naona sasa hivi Hamisa ameanza kukuingia taratibu. Mwingine anasema kwamba Juma kama Juma, anasema huu ni unafiki kiukweli. Anasema kwamba miguu kama ya magimbi. Huyo akasema kwamba yani hata kwa kufunga tayari kachemka, alivyofunga mguu wa kulia tofauti na mguu wa kushoto. Wanamwongelea hiyo picha ambayo inaonekana kajifunga kujikaza sana. Huyo akasema kwamba keleleni huu mzali Kajitolea, ndio maana mbona mmeenda kwenye peji ya bunge na kusema atolewe kwamba keleleni humu, Zari kajitolea, ndio mbona mmeenda kwenye peji ya bunge kusema atolewe, hastahili. Mlituma mpaka picha, kwa hiyo anapokanyaga Zari na nyie mnakanyaga hapo hapo, sio? Kwamba wanaongelea masuala ya kwamba Zari alipojitolea watu waenda kulalamika mpaka kwenye peji ya bunge na kulalamika kwamba jamani atolewe, vitu kama vile. Kwa Hamisa hamuongei, au anapokanyaga Hamisa, anapokanyaga Zari the Boss Lady na Hamisa anafuata, penyewe mnakuwa mnafurahia mafanikio, sio? Huyo akasema kwamba utazani ni askari wa Rumi. Huyo anasema kwamba sawa Hamisa Mobetto, tumekuelewa. Huyo anasema kwamba ha, Juma Lokole umekufika tena huku. Huyo anasema gula kuku huyu. Ah, aise. Huyo anasema kwamba haha, Juma Lokole kwamba ishakuwa tabu sasa. Anasema kwamba utafikiri miguu inatoroka alivyoikaza. Huyo anasema kwamba anasema kwamba kujinyonga, aise, ni comment nzito huyo. Huyo anasema kwamba Juma Lokole hapa anasema Hamisa kashateuliwa bungeni bana. Juma Lokole unasemaje? Kwa hiyo toa neno kwamba Juma Lokole Hamisa ipo bungeni sasa hivi, unaongeaje? Huyo anasema kwamba haya apigane hadi afike Netflix, kazi ipo. Kwa hiyo timu zao wenyewe wanajidai sasa hivi wamepiga tena hatua nyingine baada ya Boss Lady Zari the Boss Lady kuwa amechaguliwa kushiriki kwenye reality show ambayo itakuwa inaruka pale, itakuwa inarushwa na Netflix. Kwa hiyo wanasema kwamba nani Hamisa apambane na yeye afike Netflix, sio leo. Huyo anasema kwamba haya, anasemaje? Anasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakika naye atafika kule. Huyo anasema kwamba ujinga wa Hamisa, akileta ujinga Hamisa anamshtaki. Sio anabishana nini hawa? Lakini tuseme wanajadili kuhusiana na Juma Lokole kujirudisha kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu zamani alikuwa hata hawezi kumposti Hamisa kwenye peji yake wala kuongelea jina lake Hamisa Mobetto kwenye peji yake, lakini sasa hivi amekuwa anamposti sana na anaposti japokuwa sio kwa uzuri, anamposti kwa negative sana kwamba ni mtu akazingua vitu kama vile. Huenda pia ni wivu namsumbua, ndio maana anakuwa anaamua kumposti kwa njia ile. Kama hapa nakwambia kwamba ubalozi wenyewe aliopewa ni wa hiari kama Zari the Boss Lady, wala halipi chochote. Kwa hiyo anaumia, lakini ni hatua kubwa, ni kama CV fulani anaongeza kwenye maisha yake kuwa balozi wa uhamasishaji wa kodi, manake ni CV tosha. Hapo amechaguliwa na waziri kabisa ambaye anahusika na mambo ya fedha na mipango. Kwa hiyo lazima ujivunie kidogo. Uona maoni gani? Unaweza kuweka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.